Jambo mpenzi mtazamaji wetu wa Mtwara Online TV, kama kawaida naendelea kuwa hapa kwenye viwanja vya Ngongo kuzunguka kila banda na kuongea na wajasiriamali wote. Na leo nimepata bahati ya kukutana na bibi hapa ambaye ni mjasiriamali na mtengenezaji wa vyungu na ni muuzaji pia. Karibu sana bibi.
Asante.
Kwa faida ya mtazamaji sasa angependa kufahamu labda hizi bidhaa umetoka nazo wapi?
Mimi hizi bidhaa nimetoka nazo Masasi, Mitesa.
Na huwa mnatengeneza kwa kutumia aina gani ya udongo?
Udongo laini sana unavyokuwa, udongo wake unakuwa laini.
So finyanzi.
Unakuwa mfinyanzi laini sana.
Aha.
Laini tofauti na wiwa.
Na huwa unachukua labda mzigo wa kiasi gani unapokuja hapa?
Hapa nachukua vyungu 500, 1000. Kwa kipindi cha nyuma iko ilikuwa inakwisha, lakini mwaka huu ndio bado sijamaliza.
Aha. Okay. Na ukiwa kama mjasiriamali unawaambia nini akina mama wenzio?
Mimi ninachowaambia kina mama wenzangu, kuzusha kwa mradi sio kama ujue kama mimi ninakuwa kwenda kuna ndo kupata hela, hapana. Wewe bahatisha tu. Tusikae tunabweteka kwa ngoja jukuu zetu. Kama nito kwa mimi ninangoja jukuu wangu aidha mwanangu. Tabia hiyo sio nzuri.
Inakuwa haipendezi.
Watoto wanatusengenya.
Ehe, sasa bibi, mbali na hizi bidhaa ulizokuwa nazo, mfano hiki chungu, ni bidhaa gani nyingine ambazo uko nazo hapa kwa faida ya mtazamaji pale au mtu ambaye yuko karibu hapa angependa kufahamu?
Bidhaa zingine kama hivi baadaye chungu hiki, majiko, vitezo, bakuli za zamani, vyungu vya masufuria.
Na sufuria pia.
Ndio hivyo ndio tunavyotumika kuja kuuza hapa kwa miaka yote na vinakwisha.
Asante sana bibi. Na mpenzi mtazamaji wetu wa Mtwara Online TV, umeweza kumsikia bibi hapa ambaye ni mjasiriamali na amekuja na bidhaa zake za vyungu. Karibuni sana, msogee hapa alipo muweze kujipatia bidhaa zake. Na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.